Fundi na wasaidizi tumeona pia kwamba hawatoshi, kwa sababu wangekuwa wanatosha majengo yote yangekuwa sasa hivi yanafanyiwa kazi, ukizingatia kwamba kuna vifaa vya ujenzi vingi sana vimekaa hapa havitumiki. Kuna makenchi ya chuma na papi zimelala pale chini, zingekuwa zimeshapandishwa kwa majengo ambayo hayajapanda. Kuna sementi ya kutosha, kuna mchanga ungekuwa unapiga wipo kwa kila jengo, lakini hatuoni haya yanafanyika. Kwa hiyo kuna udhaifu fulani katika utekelezaji wa mradi ambao sisi singependa kukubaliana nao. Mheshimiwa Waziri, kwa hali hii mkandarasi amethibitisha uwezo mdogo wa kutekeleza mradi huu na hatuna imani kama utatekelezwa kwa wakati na kukamilika, kwa sababu muda aliopewa na kuongeza siku 100 tena umeisha na bado kazi hazijaweza kuisha kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunadhani kwamba uwezo wake wa kutekeleza mradi hauturidhishi hata sisi na hautoshi.
Kwa hiyo akakae ndani, vile vifaa ulivyoruhusu viondoke hapa mpaka vitakaporudi ndio mwachie. Kwa sababu naona sasa hii inakuwa ni kuchezeana. Majibu hamna kitu ambacho mnanijibu kinachoeleweka. Advance payment ya nani milioni 150. You are going to stay on the sale until you provide clear explanation on the money. Because now you cannot play with the government like this. Last time I came here, you had here equipment like it's enough of the paper. You brought equipment and then you have taken them to another site. So you are going to stay inside until you give instruction for the equipment that you have taken to Dodoma to come back here, make sure that you have sufficient people to work on the site, because we are tired. We want this to be completed. I want to see people are working on the each building. Wachukue ukaweke hawa, kwa sababu sasa siwezi kuwa mimi nakuja kila siku natoa maelekezo. Nilikuja tumewapa miezi 3 hawajafanya, na hizi hela zetu hizo mnazosema milioni 90 kule kujenga mabanda haya milioni 90.